Hata wewe kuliko huyu. Alafu unajikuta mtoto wa mtumishi, mimi unanikera hujui tu mwanangu, sijui kwa nini yani. Ah, sio mtumishi.
Oya, babu usiingie maisha ya mtu babu, kila mtu anaishi maisha yake. Bro, ishi maisha yako.
Maisha yake vipi?
Mtoto wa mchungaji huyo.
Mchungaji wapi atakuwa yeye bana yeye. Wamepita kina Yuda kibao huyu ana nani?
Kila mtu anaishi maisha yake bro.
Maisha yake hayo vipi? Wewe naye ndo wale wale hapa mtaani unajikuta una demu mkali. Demu wako mwenyewe Aisha na maziwa na mlelepeta tu kama minta.
Bro, madem zako unapenda madem mabonge.
Zigo zigo.
Unajua nini babu?
Akipita hapa mta.
Vitu vyangu, vitu laini yani, unajua? Kuna vitu fulani hivi.
Na anajiita mzee wa watoto.
Unaelewa?
Akipita hapa nyia akipita hapa mwangalie.
Unaelewa? Bro.
Nikupe namba yake.
Sasa namba nini babu?
Mbona nataka kuchukua?
Mama Shura? Acha masuala yako.
Mashura, wewe umeelewa wewe.
Mtoto wa bibi.
Nataka kuongea nani?
Oh, ya mtoto.
Mashura.
Mtoto wa watoto.
Mashura.
Saizi
Mzee wa watoto.
Safi, wema.
Kwa vipi?
bwana, naomba ulizia mtaa mmoja unaitwa Shauri Tanga.
Shauri Tanga, Shauri Tanga naujua. Unaona hii barabara ikinyosha moja kwa moja hii. Unanyosha hii unakuja kushoto. Umeona kufika tena kushoto unaenda tena unanyoosha. Umeelewa?
Sikia mwambie bro. Lakini mbona njia yenyewe ya mbali wewe si huku huku.
Ah, tatizo langu unajua.
Sio tatizo lako, sikia mwambie bro. Shauri Tanga. Njia ya kwanza, ya pili, ya tatu, Shauri Tanga.
Safi.
Poa, twenzetu. Haina shida.
Wewe. Baba Shura.
Fresh lakini Baba Shura wapi babu? Mimi si gomo lako.
Baba Shura. Baba Shura lako.
Sema chini.
Baadaye.